Kuyapambania. Mola ailaze roho yake mahala pema palipo na wema. Na wazazi kutoka eneo la Kapsaos, eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, waliandamana mapema leo ili kushinikiza kile walichodai ni matokeo duni kutoka kwa wanafunzi wa shule hiyo. Walivamia shule ya sekondari ya Kapsaos ili kumwondoa mkuu wa shule na walimu kwa madai ya kuchangia kufeli kwa wanafunzi. Jumla ya wanafunzi 46 wanasemekana kupata alama ya E kwenye KCSE mwaka 2024.
Ghadhabu za wazazi hao zilimshukia mkuu wa shule pamoja na walimu kwa madai ya kusababisha wanao kufeli kwenye mtihani wa KCSE mwaka 2024. Halikadhalika wameitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuchunguza shule hiyo ili kubaini ubadhirifu.
Ile principal iko hapa atoke hapa. Hiyo ndio resolution yenye tuliamua. Principal atoke, board watoke, wachague board mpya, sababu wamecollude kumaliza shule.
Mwanafunzi amekuja 4 years kusoma hapa, wanafunzi 46 hakuna kitu alielewa, walitoka na E, E minus.
Wadau katika sekta ya elimu katika kaunti ndogo ya Turbo sasa wameifunga shule hiyo ya Kapsaos kwa muda ili kutafuta mwafaka kwenye mchakato mzima.
It's really affected their future, by the way, because watoto wamekuja leo in the morning, wanafaa kustudy, wanafaa kusoma, but wamefika, they have pain, wanasema, "Guy, sasa sisi tunafika tu shule tunarudishwa nyumbani, tunafika shule tunarudishwa nyumbani." How sad is it as parents? It's so sad.
Tunaalika EACC pamoja na auditors wote wa serikali waweze kufika shule ya Kapsaos Secondary School kesho ili kuweza kukagua ile ubadhirifu imeendelea kwa hii shule.
Chakula hakuna kwa mastore licha ya watoto kulipa chakula. Hii shule inakuwa funded na bursaries ya MCA, bursaries ya mjumbe. Yote inaenda kwa mfuko ya mwenye anasimamia shule.
Elvis Kosgei, KTN, kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji kutoka Uasin Gishu napata